Okay. Salama Jabir, leo tumeona ni shavu donge nono kwenye AFCON. Tanzania inaingia kwenye historia kwanza, lakini pia unaingia kwenye miongoni mwa wanahistoria. Unazungumzaje nafasi kwako kwa upande wako?
Nafikiri nafasi nzuri, namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba imekuwa ya kwangu kwa sababu habari zilizopo chini ya carpet zinasema kwamba watu wengi sana walikuwa wanaitaka hii kazi. Lakini nashukuru kwamba wamenichagua mimi, wao wenyewe wanajua sababu gani ambayo wameitumia. Lakini nashukuru kwamba nimeipata na naahidi kwamba hawatajutia, yani nitafanya kile ninachokiweza kwa kadri ya uwezo wangu, kwa taaluma yangu yote ili tuende sawa.
Okay. Mara nyingi tumekuwa tukiona kwenye Kabumbu kama sikosei, ATV.
Inaitwa Shabiki on Saturday.
Shabiki ya sorry, tumeongea kwa nyingine kabisa.
Okay.
By the way, mpira ni unauweza sana kwenye uchambuzi na nini kuzungumzia.
Haina shida.
Unatarajia nini kule mtazamo wako unaona?
Natarajia kwanza kwenda ku gain experience kwa sababu mimi sijai kufanya kitu ambacho natakiwa kwenda kukifanya, lakini kwa uelewa wangu wa football ndio kitu ambacho pengine wao walikuwa wanakitaka, na pia kikubwa ambacho kitanisaidia mimi, naenda kufanya kazi na watu ambao wamefanya kazi muda mrefu, hiyo kazi muda mrefu, the likes of Abu, kina Edo, kina Oscar, kina Kitenge, kina Maestro. Hawa ni watu ambao wamekuwa wakifanya hii kazi kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo mimi naenda pale yani kama naenda kubang tu kwa sababu niko katika mikono mizuri yani. Kwa ni kama kumsukuma mlevi tu yani.
Yeah. Okay, Salama, ulipopigiwa simu kwa mara ya kwanza ulishangaa ama ulisema ah?
Actually haikuwa simu. Yani mimi hii ni siri na kuibia, sijamwambia mtu yoyote. Hii kazi mimi nilikuwa naitaka toka zamani. Kwa hiyo mwaka jana mwezi wa 12 mimi nilimcheki mtu anayefanya kazi pale ndani kumwambia, bwana, kama kuna opportunity kama hii hata mwakani naomba mnifikirie. Sasa ilivyokuja nafasi hii, nafikiri na wao walikuwa nayo nyuma ya kichwa chao. Kwa hiyo katika watu ambao waliwatafuta na mimi nilikuwa ni mmoja wapo. Kwa hiyo ilivyotokea kulikuwa kuna watu wengi kama nilivyokuambia walikuwa wanaitaka. Kwa hiyo nafikiri mimi nilivyoenda kufanya interview yao wakapenda, so yeah.
Safari kaanza. Okay.
Kwa hiyo nilivyopigiwa simu ilikuwa ni kitu kizuri, nikamshukuru Mwenyezi Mungu, nikaenda nikafanya hiyo interview. Then nilivyorudi, kwa sababu ukienda kufanya interview huwezi kujua majibu hapo hapo, inabidi uambiwe baadaye. So baadaye nikaja nikaambiwa bwana, jamaa wamependa, kwa hiyo kitu na kitu.
Kitu na box vijana wanasema.
Sio box.
Shukrani sana. Okay, all the best.
Pamoja sana, shukrani.
Haya poa.
Haina noma. Basi acha nikimbie.
Haya poa.